Halima James Mdee ameshambuliwa sana kwenye Twitter. Hii ni baada ya kushare video hii hapa ambayo inamuonyesha aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe alikuwa akifanya mahojiano pamoja na Clouds Media, kama utakumbuka kile kipindi ambapo walikuwa wanaelekea uchaguzi. Sasa hapa Mbowe alikuwa akizungumza kuhusiana na utamaduni wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo, kiongozi bora, namna ambavyo anatakiwa awe. Nitakuwekea sauti yake pale mwishoni uweze kuisikiliza, lakini Halima Mdee amezua gumzo kwa sababu ameandika utabaki kuwa kiongozi mahiri sana kwangu binafsi na wengine wengi uliowatengeneza. Muda ni mwalimu mzuri sana. Sasa ameandika hivyo, lakini utakumbuka kiongozi wa sasa hivi ni Tundu Antipas Lissu. Sasa hii inatengeneza tafsiri nyingi sana. Je, Halima Mdee hakubaliani na uongozi ambao upo madarakani au ni vipi? Sasa comment ni nyingi sana na ameshambuliwa na watu wengi sana akiwemo Mange Kimambi ambaye ameandika matusi ya nguoni kuhusiana na Halima Mdee. Sitaweza kukusomea maoni yake, lakini naomba nisome baadhi ya comment ambapo wengi wamekuja kucomment kwa Halima Mdee. Moja kati ya wadau wameandika, why you people are not for the people? Yakiguswa maslahi yenu basi watu wema mtawageuza kuwa wabaya na watu wabaya mtawageuza kuwa wema. I'm not saying Freeman Mbowe ni mtu mbaya, na mheshimu sana sana, lakini nyie watu ni wabinafsi sana, kwani hamuwezi kuishi bila ubunge? Na nafikiri amemuuliza huyu hivi kwa sababu Halima Mdee pamoja na sakata la wale wenzie na kutimuliwa katika chama, na utakumbuka hivi juzi tu mmoja kati ya kundi la kina Halima Mdee alikuwa akifanya mahojiano pale Clouds Media, Clouds FM, alikuwa anaitwa, ngoja nimwangalie hapa alafu nikukumbushe, na kuna baadhi ya mambo ambayo aliyagusia kuhusiana na sakata lake pamoja na sakata la kina Halima Mdee. Alifanya mahojiano na kina Masud, alikuwa akizungumza lile sakata na alisema kwamba wao hawakuwa na kosa. Na kwa upande wake yeye alisema yeye bado ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na ataendelea kumsapoti Tundu Antipas Lissu na anaisapoti vizuri no reforms no election. Namtafuta hapa ili niweze kukwambia ni moja kati ya wale wanawake ambao walikuwa wanatoka kwenye lile sakata la kina Halima Mdee. Huyu hapa ni Esther Bulaya na yeye yalimkuta ambayo yalimkuta Halima Mdee. Sasa naendelea kusoma comment. Mtu mwingine ameandika, wewe jambazi, ungekuwa unamheshimu alipokuambia kule gerezani ya kwamba ujivue ubunge wa uduanzi, si ungekubali? Mbona hukumsikiliza? Unadhani tumesahau ya kwamba ulimfuata gerezani na akakwambia acha huo ubunge wa kihuni ukagoma? Mtu mwingine ameandika, wewe Halima, mimi binafsi nimefanya kazi na wewe kwa sehemu. Unakumbuka wakati wa uchaguzi mdogo kata ya Mbweni tulikutana bondeni Kawe usiku, unakumbuka? Tukampitia Edina Mtera usiku, unakumbuka? Na wewe ulijificha nyuma ya buti, unakumbuka? Wewe sio mwaminifu hata kidogo, hufai. Mtu mwingine ameandika, leo Dr. Slaa anarudishwa na uongozi kwa mlango wa nyuma bila utaratibu, bila kueleza aliyoandika kwenye kitabu chake kuwa Chadema wanatekana na kuuana. Ilikuwaje anaandika? Lissu anataka nyie mjieleze mlifikaje bungeni, lakini sio Slaa. Walio ingia kwa uongo na hila kamwe hawatafanikiwa. Mtu mwingine ameandika, ninataraji baada ya kumshambulia Wajina mungemuuliza ni kwa sababu zipi anasema hivyo, huenda mngekuwa na hoja, lakini kumshambulia ni dhahiri yeye amepitia kwa mwalimu mzuri na nyie mmepitia kwa mwalimu mbaya, maana hamna hoja. Mtu mwingine ameandika, chama sasa hivi kimenyooka, fuateni taratibu tu, hakuna janja janja. Mtu mwingine ameandika, Freeman Mbowe kasusa, wajumbe wamemuweza, wamepindua meza, mchukueni mwalimu na kiongozi wenu aliyewatengeneza wanasiasa malaya wasaliti, mwende naye kwa Mama Abdul, atawasaidia sana kuijenga CCM yenu.
Huyu ameandika hivi kwa mtazamo wake. Mtu mwingine ameandika, mtu aliyekutengeneza ukafika hapo ulipo lakini hukujali ukaamua kumsaliti, leo unakuja kunyanyua vidole kuandika hii bila aibu, aisee, vinginevyo alibariki huo usaliti, na kama alibariki kinyemela basi huyo sio kiongozi mahiri. Pia hakuna kitu kibaya kama kusubiri mtu ashindwe. Mtu mwingine ameandika Freeman Aikaeli Mbowe, Tanzanian's opposition leader, greatest of all time. Huyu ameshare na picha yake hapa, mheshimiwa amesimama. Mtu mwingine ameandika selfishness, yani we kiongozi kwako ni yule anayejali maslahi yako tu. Shame on you. Uchaguzi uliwa expose sana nyie watu, wananchi sasa wanajua rangi zenu. Anyway, we'll talk. Hizo ndizo baadhi ya comment ambazo watu wengi ukiangalia wanamshambulia sana Halima Mdee baada ya kumsifia mwenyekiti wake wa zamani ama aliyepita Freeman Aikaeli Mbowe na kusema kwamba kwake atabaki kuwa kiongozi mahiri sana na si vinginevyo. Msikilize Freeman Mbowe alikuwa akisema nini kufuatia hii clip ambayo Halima Mdee ameiposti, alafu dondosha maoni yako hapa. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Huo sio utamaduni wetu, na utamaduni huo hauwezi ukaiacha taasisi yetu salama, kwamba kiongozi unataka uongozi kwa kuwakanyaga wenzio, alafu ukajinasibu kwamba unafaa kuwa kiongozi wa taasisi. Mnaweza mkaona ni vitu gani vinafanya watu wengine wanaona hapana, tutaiumiza taasisi yetu kwa sababu ya matendo. Na wakati unajua watu wanasema, watoto wa mjini wanasema wacha linyeshe tujue panapovuja.
Tujue panapovuja.
Kipindi cha pressure na stress kama hiki ndo unaweza ukapima uvumilivu, ustahimilivu wa viongozi, haiba ya viongozi, uwezo wa kutunza siri za taasisi, uwezo wa kuilinda taasisi. Huwezi ukaibagaza taasisi ambayo unataka ukaiongoze kwamba imejaa rushwa, alafu ukiambia baba, hebu toa basi mfano mmoja wa rushwa, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama kuhusu hiyo rushwa, hebu ielezee dunia ione. Unatoka tu Mama Abduli, Mama Abduli na Abduli, fedha Abduli, mambo ya kihuni.